Vipi, mambo vipi, habari za saizi ndugu mtazamaji, habari za saizi mabibi na mabwana. Mimi ni J to the more, more techniques, more flavor au Juma Mchopanga. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha 20 bora za CMEA au CMEA Top 20, 20 ambazo tunazungumzia nyimbo nzuri zinazofanya vizuri na ambazo zimefanya vizuri kwa kipindi kizima cha wiki. Nazungumzia wiki ya kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tutafanya uchambuzi wa kujua wimbo gani mpya umeingia, wimbo gani umeshuka, wimbo gani umeendelea kung'ang'ania nafasi ya kwanza. Leo katika kipindi chetu cha CMEA Top 20, tuko na mgeni kutoka Tip Top Connection kutoka Ngarenaro Republic, anaitwa Dogo Janja. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha kwenu Dogo Janja. Karibu sana Dogo Janja.
Asante sana pia heshima yako bro.
Asante sana, asante sana, karibu sana. Mambo yanaendaje?
Da, tunamshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Yeah.
Unajua nini? Ngoja nianze kwanza kizushi. Nimeambiwa Dogo Janja una mpango wa kulitoa hilo neno dogo afu ibaki Janja tu. Inawezekana hiyo kweli?
Amna, haiwezi kuwezekana kwa sababu mimi ni always forever young kwa sababu unajua mtu unaweza sometimes unaweza ukajiona umekuwa mtu mzima au umekuwa, lakini still bado kuna watu ambao ukikutana nao kama mimi naweza nikawa najiona kweli nimekuwa na kauchebe nini, lakini nikikutana na brother Mo hapa still bado ni bro. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni hekima sana mimi kuchange jina. Pia Dogo Janja tayari ishakuwa brand.
Kweli. Safi sana. Mambo yanaenda lakini.
Tunamshukuru Mungu.
Hongera sana, hongera sana. Video imekuwa kali sana, nimeipenda. Wimbo nimependa, nimependa ulivyobadilika.
Shukrani sana.
Nini kilisababisha kubadilika vile? Mbona imekuwa surprise? Wasanii wengi tumezoea wakitaka kufanya mabadiliko kama hayo, mara wanayatangaza hata kabla hizo nyimbo hazijatoka na vitu kama hivyo. Nini kilikuvutia zaidi ukaona acha nijaribu kuimba?
Kiukweli kwanza ile unajua kwanza hamna kitu kizuri kwa msanii kama kuwa kinyonga. Maisha yangu mimi ya mziki naamini bado na umri mrefu sana wa kufanya huu mziki. Kwa hiyo usiwatengenezee watu picha yao kichwani ambao wao watakuwa wanakufikiria kwamba Dogo Janja atakuwa yule yule. Amna, Dogo Janja inabidi awe tofauti kila siku, kwa sababu naamini bado nina umri mrefu wa kufanya muziki na kupambania sanaa yangu. Kwa hiyo sometimes naweza nikasema tu ni njaa, hasira za huu muziki. Alafu kitu kingine pia, watu nilikaa kimya almost 4 years. Kwa hiyo watu walikuwa wananisikilizia sana. Kwa hiyo nimeweza kuonyesha kwamba jinsi gani kwamba miaka minne ambayo nilikuwa niko kimya kwamba nilikuwa nimerelax na sikuwahi kuruhusu muziki unipe stress. Ndio maana nimejikuta nimefanya kitu kizuri.
Safi sana. Production ya nani?
Production ni Calhoven from Norway, mixing Makochali na vocal ni MJ.
Bonge la chupa. Nimependa na nimependa umebadilika, umebadilika hadi appearance, unavaa vizibao na suti na vitu kama hivyo.
Suti.
Safi sana.
Yeah.
Niambie nguvu ya music video kwenye muziki wetu sasa hivi.
Unajua music video, lakini subiri nianze hapa nyuma kidogo. Kwa hiyo unakuta mpaka leo mtu akisikiliza Mvua na Jua ni nyimbo ambayo itakuwa inaishi milele. Ni kwa sababu zamani wasanii walikuwa mtu anakaa studio anatumia wiki mbili kutengeneza nyimbo moja.
Kweli
Lakini sasa hivi mtu anaweza kaenda studio lisaa akatengeneza nyimbo, lakini kwenye video akatumia wiki 3 kushoot na mabegi.
akatengeneza nyimbo.
Ndio maana muziki wa sasa hivi umekuwa haudumu. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakiangalia video, lakini hicho ni kitu ambacho mimi nilipingana nacho. Ndio maana umeona hadi jamaa kaletwa kutoka Norway kaja hapa, tumefanya ni vitu vingi, yani nilikuwa nikisikiliza naenda kuna kitu kikimiss, najua sana kuna kitu kimemiss. Kwa hiyo ndio maana nyimbo imeweza kuja kuwa kubwa. Hata kuna watu ambao walikuwa sio mashabiki zangu wameweza kuwa mashabiki zangu. Sikuweza kutumia sana muda mwingi kwenye audio, kwenye nani, kwenye video. Nimetumia muda mwingi sana kwenye audio. Video ilikuwa ni kukazia tu kwamba watu wamuone Dogo Janja.
Ya, manake nimekuuliza hivyo makusudi kwa sababu kabla ya hiyo video haijatoka hata nafasi kwenye top 20 zetu
Ilikuwepo,
haukuwepo.
haikuwepo.
Maanake ulikuwa kama upo chini ya hizo 20.
Nilikuwa niko namba 19 wiki ile iliyopita, afu hii hapo ile iliyopita tena nikawa sipo.
Alafu hii iliyopita nikawa niko namba 4.
Video ilivyotoka.
Video ilipotoka nikawa namba 4.
Safi sana, hamna noma. Karibu sana kwenye kipindi. CMEA wewe kwako unaielewa vipi? Ufahamu wako ukoje kuhusu CMEA?
CMEA, kitu ambacho mimi najua kuhusu CMEA ni kinasio, ni mitambo ambayo inanasa kwamba nyimbo ya Dogo Janja leo imechezwa Iringa mara 3, redio hii imechezwa sio wapi mara hii. Ndio kitu ambacho nagundua kuhusu CMEA.
Sio zaidi ya hapo.
Sina elimu kubwa kubwa sana.
CMA labda mimi nikufafanulie tu kwa ufupi, ni kampuni ambayo inahusiana na masuala ya hizo hati miliki kama ujuavyo, lakini zaidi kwenye masuala ya kinachofanyika sasa hivi ni kuangalia na kusimamia kuweza kutoa zile tafiti, nikiwa namaanisha takwimu ambazo zitasema Dogo Janja alipigwa hapa na hapa na hapa, muda huu, muda huu, muda huu, na sio kwenye redio tu, ni kwenye TV pia. Ndio maana mwanzo nimekuuliza unaonaje nguvu ya music video iko vipi, kwa kuwa CMA pia inafanya uangalifu huo au kumonitor kuweza kujua TV imempiga saa ngapi, muda huu umeenda vipi. Labda kizuri ambacho mi nadhani kitazidi kuweza kusababisha watu waweze kufahamu zaidi ni elimu. Hapo wewe ulivyojibu imeonyesha tu jinsi gani elimu yake kama haukuwa ukifahamu zaidi. Sikuwahi kukuona hata kwenye semina ambayo CMEA wameshafanya.
Ya, niliendaga moja kweli.
Ulienda moja.
Nilienda moja.
Wewe unaonaje CMEA? Ni kitu ambacho tunakihitaji, nyinyi wasanii mnakihitaji, au ni kitu ambacho unaona sio cha kuja sasa hivi?
Of course kama muziki ni biashara na siku zote kilio cha wasanii kimekuwa hakimiliki. Kwa hiyo mimi naona ni kitu ambacho tunakihitaji, lakini labda tuweze kupata elimu zaidi.
Elimu
Lakini ni kitu ambacho kinahitajika kama hapo ulivyonieleza kwamba kinahusika na kimiliki, nyimbo yako ikipigwa kwenye TV nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakihitaji sana, kwa sababu kimekuwa ni kilio cha wasanii. Kwa hiyo sidhani kama yaani tumepata ukombozi, naweza nikasema
ya mimi naamini pia tumepata ukombozi kwa sababu hapo ulipo sasa hivi bila CMEA Dogo Janja huwezi ukajua redio gani na redio gani zinakupiga zaidi ya redio gani, mkoa gani, umeelewa? Zaidi ya kujua umepigwa mpaka we mwenyewe huo unasikiliza hiyo redio ndo, au mshikaji wako akwambie bwana, tunakusikia unapigwa redio fulani, lakini wewe mwenyewe.
tumerahisishiwa, tumetafuniwa, si ni kumumunya
Safi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho watu pia wewe pia unatakiwa uwe ni katika watu ambao wawe mabalozi, hii elimu ambayo utaipata baadaye uisambaze pia watu wengine waweze kujua faida zake na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna faida kubwa sana itapatikana hiki kitu kikiweza ku
Ni sambaza kuwa rasmi.
Ehe. Hizi ni top 20 zetu Dogo Janja. Kawaida ya top 20 zetu, mgeni mwaliko ambaye ni wewe leo ndio utakuwa unazisoma hizi top 20 zetu, ambazo utaratibu wake pia utakuwa unazisoma kutokea namba ambayo iko chini, namba 20 kupanda juu mpaka namba 1, tujue nani kaingia, nani katoka, nani kabakia nafasi ya kwanza na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo baada ya mapumziko mafupi tutarudi ili uanze kutupigia hiyo countdown yetu.
Yeah, also bana, hapa ni hii karatasi niloshika ni chati za CMA kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 27 mwezi wa 3. Tunaanza namba 20 wiki hii ikiwa imekamatiwa na Zigo Remix AY featuring Diamond Platnumz ambao wiki iliyopita ilikuwa nafasi ya 13. Imefanyika The Industry. Namba 19 wiki hii ni Pato Ranking, My Woman My Everything featuring One Day Call, label ni VP.
Nafasi haikuwa hata katika top 20, ilikuwa iko namba 32. Tunaona ni jinsi gani kapanda. Namba 18 wiki hii imeshikwa na mwamba wa kaskazini John Simon Osobana Dambada featuring AKA Weus au bana. Hii imeweza kustiki hapo hapo katika namba 18. Namba 17 wiki hii ikiwa imeshikwa na Yao Ali Kiba aka Papele featuring Christian Bella na Garamia. Mzigo ukiwa umekamilika kabisa pale Chedaz Record. Ni namba 17, lakini wiki iliyopita ilikuwa iko namba 10.
Wow.
Ya. Namba 16 usubana imeweza kushikwa na inspiration ya wasanii wadogo wengi sana. Ni Justin Bieber Love Yourself katika studio za Def Jam. Kashika namba 22 wiki iliyopita ya hakuwepo katika top 20.
Wiki iliyopita. Kwa hiyo hakuwepo kwenye top 10. Safi.
Namba 15 wiki hii imeweza kushikwa na mwanadada kutokea Moshi. Hii ni exclusive.
Kwa kuitwa nani?
Anaitwa Maua Sama. Mahaba ni uwe ni ponde ponde kama nyanya, kutokea Epic pale. Wiki iliyopita alikuwa yuko namba 20, lakini this time around yuko namba 15. Namba 14 wiki hii imeweza kushikwa na Alikiba Lupela Rockstar au bana buku nne pale, ambayo wiki iliyopita alikuwa yuko nafasi ya 16.
Eti Rockstar buku.
Namba 13 au sio bana, imeweza tena kushikwa tena na watoto wa nyumbani kabisa. Ni Navy Kenzo ambao wiki iliyopita walikuwa wako nafasi ya 7.
Wameshika
Kama hata chini, kama tia chini, the industry.
nafasi 6 wameshika.
Yeah. Namba 12 imeweza kushikwa na Justin Bieber Sorry Def Jam ambayo wiki iliyopita ilikuwa iko nafasi ya 9. Namba 11 imeweza kushikwa na Corey de Bello Romantic featuring Tiwa Savage Mavin Records ambayo kwa wiki iliyopita ilikuwa iko namba 21. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kapanda.
Yeah.
Alafu tuko hapa katika namba 10. Namba 10 hapa ukunyang'au laara maralanyas peperos tenya tenya no paranga aso bana.
Hapo namba 10.
Mtoto ni piru mashavuni kwa msola minyang'ao ngarenaro kinona na ficha ng'ora niko Janjaro ngarenaro Republic my life TRP TOP Tip Tap Connection ambaye wiki iliyopita nilikuwa niko namba 4, sasa hivi niko namba 10.
Kwa nini unahisi kuna maporomoko kama wiki hii? Maana naona kumekuwa na mabadiliko mengi sana. Watu wengi wameingia wapya kama Justin Bieber na Love Yourself.
Pata Ranking
Nimeona pia Karedo sijui Bello naye ameingia, Pato Ranking ameingia.
Corey de Bello
Nini wewe kimesababisha uhisi mbona nimetoka namba 4 mpaka namba 10? Kuwepo kwenye 10 bora pia sio 20 bora, maana wewe uko kwenye 10 bora.
ni ya. Kitu ambacho mimi nakiona hapa, kutakuwa kuna kitu ambacho labda kime miss katika media ya labda watu washauelewa wimbo, kwa sababu ni wimbo wangu mimi umeweza kuwa wimbo pendwa.
Labda watu washaupenda wimbo
Alafu pia kitu kingine kizuri, hamna kitu kizuri kama uwe unalegalega kuliko mtu kukaa hapa namba 1 hapa.
ya
Ukiwa tu hapa namba 1 hapa siku kiriri,
tatizo.
lakini ukiwa unalegalega hapa hivi, sababu unakuwa ni wewe utoke kwenye hizo chati, wewe ni unaelewa yani, umekaa huko kwenye boya vile baharini.
Umeona? Kama sasa. Endelea.
Nafasi ya 9 wiki hii imeweza kushikwa na mwanadada Yemi Alade Nago the Swahili version Efis, au sio bana? Tunakuja sasa katika swala la kuzungumzia. Umeona kama mwanadada Yemi Alade wiki iliyopita alikuwa yuko namba 15, lakini karudi kwenye 10 bora, yuko namba 9 sasa hivi. Ya ndio yale mambo ambayo tunazungumzia kulegalega.
Kweli.
Namba 8 imeweza kushikiliwa na mwanadada Ruby Forever Epic, au sio? Wiki iliyopita namba 8, yani ukaweka nukta kwenye namba 8.
Mimi sitaki kwenda kokote.
Namba 7 wiki hii ni ingizo jipya kabisa, Raymond kwetu WCB. Haikuwa hata katika 20 bora hii.
Wiki iliyopita
Kwa hiyo namba 25. Hii nyimbo kiukweli kwanza naweza kusema ni mziki mpya na ni nyimbo nzuri sana ambayo ina deserve kufanya vizuri. Na nimefurahi pia, nimeona kweli CMA inafanya kazi kama kuikuta nyimbo hii, kwa sababu sasa hivi hata kusikiliza sana radio ukisikia ni kituka ya kwangu ya Raymond. Hizi ni nyimbo ambazo ndio nyimbo ambazo ziko kwenye rotation nzuri pia. Nyimbo namba 6 yuko bwana Baraka Da Prince aka Kunguru Mweusi, ambaye wiki iliyopita alikuwa yuko namba 2, nyimbo yake Siwezi, ambaye imerekodiwa AM Record chini ya Maneke na Bob Maneke na Godson.
ameshuka nafasi 4 na alikuwa sio kushuka.
Kashuka nafasi 4, ni kulegalega, ni yuko namba 6, yani analegalega. Namba 5 ni toleo jipya kabisa hapa, kama kwenye karatasi ilivyoandikwa ni mwanadada Komando Lady Jaydee Ndindindi, anaitwa Lady Jaydee Ndindindi.
Nani? Jide Ibrahim.
Au sio bwana? Naye yuko katika Rockstar buku 4 pale, anayeambia Rockstar buku 4 ndio yuko pale, ni toleo jipya kabisa. Namba 4 wiki hii imekamatwa
Hapo hapo kwanza, Jide wewe unamchukuliaje? Unamzungumziaje Jide?
Jide. Ni strong woman, ni mwanamke ambaye hakati tamaa, ni mwanamke ambaye hata akilala akiamka kusema anaingia studio anafanya hit song.
Ndindindi wewe unaichukuliaje? Umeusikiza wewe?
Nayo kwenye simu au ni play wa mimi din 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 tolin di.
Uongo? Hapana, nakuamini. Endelea.
Namba 4 imeweza kukamatwa na mwanadada Diana, mwanamke wa ndoto za maisha yangu.
Usiniambie.
Kamshirikisha bwana Drake Mpemba ambaye wiki iliyopita alikuwa namba 5. Namba 3 imeweza kushikiliwa na AKA na Diamond Platnumz. Huyu kaweka nukta naye. Wiki iliyopita na alikuwa 3. Make Me Sing WCB. Au sio bana? Namba 2 wiki hii imeweza kushikwa na watu wa kule nanilii kule, watu wa kule kwa Mwai Kibaki kule juu. Au sio bana? Watu wa Sauti Sol featuring ni Sauti Sol with Alikiba. Au sio bana? Nyimbo inaitwa Unconditional Love.
Hivi ni Sauti Sol na Alikiba, sio Sauti Sol wakishirikisha kama AKA na Diamond.
Nimeona pa Sauti Sol we I'm no feature.
Safi sana.
Ni kama Dogo Janja featuring Janjaro.
Kweli? Ndio inafanana na Sauti Sol feature.
Kwa hiyo hapa namba 1 wala mtoto wa Mtora kaeka nukta naye. Namba 1 yuko hapa bwana Harmonize ama Mapenzi Harmonize bado kutokea WCB, yuko kabisa na bosi wake mnene mwenyewe Mondi Platnumz Chibu Dangote. Lebo ni ile ile WCB. Kwa hiyo hii ndio chati ya ni nukta kwanza imeingia.
Imekomalia nafasi ya kwanza kwa wiki ya tatu.
Hailegilegi.
Hatari. Sauti Sol naona pia wamepanda, maanake
Ya, walikuwa namba 2, walikuwa namba 6.
wameingia wiki iliyopita.
Walikuwa namba 6, alafu huu namba 2 pale.
Wanaelekea wapi?
Wanaelekea afisa ukishafika moja pale, unachora sifuri au ni una nanili?
Unapiga nukta.
Unapiga nukta.
Safi sana. Hizo ndo 20 bora ambazo zimetokea kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27. Tumeweza kuona Harmonize amekomalia pale pale nafasi ya kwanza, akapiga nukta kama anavyosema Dogo Janja, na tumeona Sauti Sol wamepanda, tumeona Jide ameingia, tumeona Dogo Janja ameshuka kidogo.
Dogo Janja ameshuka.
Umesema unalegalega, hujashuka.
Analega lega.
Ya, hizo ndo 20 zetu ambazo zimefanya vizuri kwa kipindi cha wiki. Kwa hiyo sijui tutegemee nini. Mimi nategemea wiki ijayo utakuwa umeingia kwenye tano bora tena, umerudi kwenye nafasi zako,
Yani nani mimi?
au utakuwa umemtoa huyo mtoto wa Mtwara.
Mtoto mimi sitaki namba 1. Mimi nataka ni hapo 2, yaani nataka kwenye 3 4.
Kwa nini
Namba 1 bwana, namba 1 na
watoto ongea?
yaani ukiwa namba 1. Siku zote mimi hata shuleni sikuwahi kuwa namba 1 bwana. Sipendi namba 1 yani.
Sasa
Hata kwenye muziki.
ndo CMEA sasa inatimiza hiyo ndoto
Kuna watu wengine ambao sisi tunaamini katika kazi, hatuamini katika kiki. Kwa hiyo mtu anasema huyo ana nini huyo, kanyimbo chake kamoja ndo kaenda kupanda pale.
Ndio kali sasa.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia itakuwa sio mbaya kama kusogea namba 1.
Kwa hiyo unaziamini kabisa, una
Nimeziamini kwa sababu nyimbo ya Ruby inachezwa sana. Nyimbo ya Baraka. Yaani ni nyimbo pendwa, yaani ziko nyimbo pendwa.
zote tu pendwa ya.
Yeah, kwa hiyo nimeweza, yaani naamini sana.
Unawazungumziaje wale ambao hawaamini?
Wale ambao hawaamini. Yaani watu kwa sababu ujue huwezi kubishana na ukweli.
Waamini tu. Ya.
Wewe unatengeneza picha yako kichwani. Unajua wewe kuna mtu mwingine kwanza anasikiliza redio hii. Lakini hii inanasa, ni kinasio.
Sasa
Ta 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 kinajumuisha.
na mbaya zaidi ni top 20 ambazo hazitokani na redio fulani, tofauti na za redio fulani, itakuwa ni moja tu hiyo hiyo.
Tofauti na za radio fulani.
Kwengine utakuta
Kwa mfano mimi labda nyimbo yangu imeingia katika East Africa Radio, iko East Africa TV, East Africa Radio ya iko namba 7. Kwa hiyo imeingia wiki hii top 20. Ndio imeingia top wiki ya kwanza namba 20. Kwa hiyo hii haihusiani na zile. Hii inahusisha hadi radio Babati huko. Radio wapi, kuna sehemu ambazo wewe masikio yako hayafiki, lakini CMA inafika, inaleta takwimu ambazo ni OG.
hiyo ina uwezo wa kukupa takwimu ziko original. Safi sana. Janja, katika kumalizia malizia, nini kinachofuata?
Kwa sasa hivi, kwanza sasa hivi tunasubiri tu kwanza simu za kutoka mbali. Hii nyimbo inabidi ilete mashavu mengi sana, lakini pia kuipa nafasi nyimbo ni kitu kizuri sana. Then pia kutokuboteka na nyimbo hii, labda kukaa kwenye chati za CMEA niboteke tu kwamba nimemaliza, no, inabidi nifanye kazi nzuri ambayo ikitoka hii nikija kupachika mkwaju mwingine tena, sasa nakuja kukaa hapa naeka nukta
Wapi hapo?
hapa, muko hapa,
Kwa hiyo tutarajie itakuwa ni utafanya tena kama design hii au,
kazi nzuri. Yaani sasa hivi yani mimi ni mfanya biashara, nikiamua hata kama taarabu inalipa naweza nikafanya taarabu. Yaani mimi ni businessman.
na tutarajie pia video kali kama ambao
Ya video kubwa
featuring itakuwa au
na featuring, yani naipa 75% sana, sababu na project ambayo inabidi ifuate itaitwa Dogo Janja featuring Janjaro.
okay, unajificha mwenyewe.
Naji featuring mwenyewe Dogo Janja featuring Janjaro.
Safi sana, hiyo utakuwa umekuja na kitu tofauti sana ambacho kimewahi kufanyika. Na kingine cha kumalizia, watu wanakupataje kwenye kama mitandao ya jamii hivi?
Instagram natumia Dogo Janja TZ, Twitter natumia Dogo Janja TZ, lakini niko active sana pia Twitter. Na Facebook natumia Janjaro Ngarenaro.
Umeona eh?
Snapchat natumia Dogo Janja 1, kwa hiyo kote kote yani.
Unapatikana, unajibu, lakini hizo mavitu kuhakikisha mashabiki zako wakikucheki
Yani mimi niko very active yani.
hamna noma, au sio? Safi sana, mmemsikia Dogo Janja leo ametupigia sana maruga maruga yake yale ya Kiarachuga na vitu kama hivyo. Ameshuka nafasi kama kadhaa kutoka namba 4 mpaka namba 10, lakini bado tumeona akiwepo ameng'ang'ania kwenye top 20 zetu. Katika kumalizia, na mimi unaweza ukanipata kwenye mitandao ya jamii vile vile, Jaymoe Famous kwenye Twitter, Jaymoe Famous kwenye Facebook, kwenye Instagram na Jaymoe Mchopanga kwenye Facebook. Napenda kuchukua nafasi hii kumalizia kwa kutoa shukrani za dhati kwa CMEA kwa kuweza kufanikisha hili zoezi, COSOTA pia kwa kuweza kufanikisha hili zoezi, na timu yangu nzima iliyokuwa nyuma ya kamera kwa kuweza kufanikisha hili zoezi pia. Mpaka wiki ijayo, ni mimi Jaymoe au Mchopanga.